Sana kwa sababu wakati nao umechukua nafasi yake, lakini ndo tumekaa kwa ajili ya mambo kama haya. Chuma cha Mkuranga, Allah amlipe, sauti nzuri mno. Lakini pia na Sheikh Abdurrahman pia Allah naye amlipe, amezirekebisha ndoa zetu, alhamdulillah. Mimi kidogo tofauti, kidogo tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyo, akitaja habari za pepo anataja na za moto kidogo tu, lakini za pepo anazitaja sana. Hapo akitaja habari za kufurahi ana mix na huzuni kidogo. Sasa nataka nichukue tu baadhi ya vipande vichache katika ile safari ya Isra, kwa ndo wakati wake. Zikishapita hizi siku ndo basi tena. Yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana nayo njiani mle, kwanza aliwaona watu yazrauna fi yaumin wa yahsuluna fi yaum shamir, wanalima siku hiyo na wanavuna hapo hapo, na wakivuna inaonekana kama vile vile hakuna kilichoondoshwa. Aliuliza, hawa ni watu gani? Akaambia, haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ni wale watu ambao wamepigana jihad. Haulai alladhina yujahiduna fi sabilillah, wale watu ambao wanafanya jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tudhaafu ajruhum, huongezwa malipo yao tofauti na watu wa kawaida zaidi ya mara 700. Sasa mimi nataka niseme hao mujahiduna mpaka leo wapo na sisi tunaingia. Basi wanachuoni ili neno jihad wameligawa milango 10 au takriban 10. Aljannatu tahta dhilalu suyuf, super na first class ni upanga. Mtume anasema pepo ipo chini ya vivuli vya panga. Hii ni jihadi kubwa sana, lakini tumepewa fursa na sisi kwa sababu Mwenyezi Mungu kila kitu anakiweka kutokana na zama zake. Siku hizi yale mapanga hakuna. Ukifanya hivi utakuwa mujahid. Wakasema miongoni mwa jihad kuna jihadi nyingine ni bora inaitwa mujahadatun nafs, kuipigania nafsi yako. Wanasema inin hazamta ala an tantasira ala aduwika fa'lamu annaka satanhazim amama ghairika. Miongoni mwa aada adin, katika maadui waliokuzunguka, wanasema nafsi ni adui namba moja, na kama utashindwa kupigana naye basi hutoshindwa kupigana na adui mwingine yoyote. Kwa hiyo hapa inaonesha jihadi ya nafsi. Ukiishinda jihadi hii basi unaweza ukawa miongoni mwa mujahiduna. So hata Sayyidina Ali siku hizo alisema qumu daulati lislamu fi qulubikum takum ala ardhikum. Kama mnataka khilafa, mnataka sheria za Kiislamu, dola ya Kiislamu, au mnataka mahakama ya kadhi ya Kiislamu, kwanza simamisheni dola ya Kiislamu ndani ya nyoyo zenu zikubali, then itasimama kwa urahisi katika ardhi zenu. Hapa si tulikuwa tukidaiwa tu, watu wanadai kwa fujo mahakama ya kadhi. Mimi ningekuwa mshauri wa serikali ningesema wapeni ya mahakama ya kadhi, kama si ndo wa mwanzo kuikataa. Nani atapeleka mkono wake kwamba nishaiba nikatwe? Wenyewe ndo wataanza kupinga Waislamu. Au unaogopa jamani nini?
Naam.
Kwa sababu kwanza hiyo mahakama ya kadhi sio kule, isimame ndani ya nafsi. Ndo mzinzi atajichomoza akale mbata zake ngapi? 100 eh? Atakwenda. Lakini ikija sasa hivi, si wenyewe tutabakua. Wa mwanzo kula kona ni sisi wenyewe, kwa sababu imani zenyewe mtihani. Kwa hiyo hata hizo mahakama za kazi kwanza lazima zikite ndani ya nafsi. Nafsi ikishaelewa, kwa hiyo ndio uelewe mujahadatu nafsi, jihadi kuipambania si kitu kidogo. Kwa hiyo leo nafsi yako ukiisimamisha, wanasema illam tashghilhu bilhaq tushghiluka bilbatil, Usipoipeleka nafsi katika mambo ya haki, lazima, yani yenyewe ni kama glasi. Yani glasi usipotia maji mala au la hawa, lazima kujae hewa. Na hii nafsi isipoingizwa mambo ya Uislamu, mambo ya itikadi, mambo ya nia, mambo ya kisawasawa, lazima ndo hayo makorokoro ya mpira yataingia. Ndo kama ona Sheikh Abdallah hapa anamtania Sheikh Abdurrahmani, unaenda au mpirani? Lakini yeye walillahi alhamdu, ndani ya nafsi kuna dini, hajaenda kakaa hapa. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa hiyo yule ambaye jihadi hii anasimama sawasawa nayo, alhamdulillah, malipo yake thawabu zake kede kede, usihesabie na mtu mwingine siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mtume si kwamba alikuwa anafurahisha masikio kwamba nimeenda Isra nimerudi. Nini faida yake? La mwanzo hilo. Mimi binafsi natiania kuwa mujahid inshallah. Sasa mnielewe vizuri, msije mkaanza tena. Sasa hapa ni hamlu silaha, tukabebe mapanga siku mbili tatu na kuja kufungiwa hapa. Sijasema watu wakapigana mapanga hapa. Jihadi nafsi zetu kuzinoa. Lakini kundi la pili aliwaona watu turdhakh ruusahum, vichwa vyao vinapondwa na mawe makubwa. Kullama radhakhat, kila vikipondwa, adat kama kan, vinarudi upya, na hilo jambo halikomi. Jiwe kubwa linaviponda ponda vile vichwa. Ye mwenyewe aliogopa, manake usifanye mchezo. Hata ukitaka kumuua nyoka unaanza kupiga kichwani, si unajua tena. Mimi nishakutana na mzee mmoja, nasikia vile vita sijui ni vya maji maji, sijui vya Idi Amin, mwanajeshi alipigana. Enzi nilikuwa nakaa Msimbazi bondeni huko. Basi yupo kwenye kibaskeli shekhe, hiki cha chini chote hana. Katika vita hichi kilimeguka. Kwa hiyo sasa hivi anatembelea kibaskeli. Nikasema kumbe mtu aweza akaishi amekatika huku kabisa. Lakini angeumia kichwa kidogo tu asingekuwa hai. Sehemu ya kichwa ni sehemu yenye maumivu na ni sehemu muhimu sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu wakipondwa pondwa, akauliza, hawa adhabu ya namna hii mbona ni kali sana? Manake la yuadhibu adhabahu ahad, hata duniani hakuna kupondana vichwa namna kama hii. Nani hawa? Asema haulai tatathaqalu ruusahum ani salawati almaktuba, hawa ni watu wazito kuswali. Jamanini, sala zimeletwa tano, sawa jamanini eh? Na hizi sala tano hizi lazima ziswaliwe ipasavyo ndani ya wakati wake. Hakuna udhuru wa kuswali nyumbani, basi twende tukasali msikitini pale panapoadhiniwa. Narudia tena, na Sheikh Omar ananisikia. Na Sheikh Omar ananisikia. Mara nyingine unakuta pengine makameramani wanaorekodi mashehe hawasali, na hutuba za mashehe wote Dar es Salaam wanazisikia. Hii ni hatari kubwa sana. So Allah asema ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, mtu haadhibiwi mpaka kwanza afikishiwe ujumbe. Na tusiposema hivi, wa mwanzo kuwemo masuulina ni sisi ambao tuko mbele za kamera. Nyie mnakaa na vijana wanapiga kamera hawasali na hamwalingani, mnalipana pesa tu mnaondoka. Hii ni hatari. Binafsi mimi navuazima, mtu akipondwa kichwa shauri yake mwenyewe, lakini lazima tuseme sala tano ni jambo la umuhimu sana. Kwa sababu tunasafiri pamoja, tunaona tunahimizana jambo la sala. Jambo la sala ni kitu kimoja muhimu sana. Hili jambo la sala hili ni jambo muhimu sana. Lakini mbali ya hivyo, wengine tunasali na wake zetu hawasali. Sala imechukua nafasi ya kichwa katika mwili. Na vile vile asokuwa na sala hana Uislamu. Sala imechukua umuhimu wake ni mkubwa sana. Hana imani asokuwa na sala, hana pepo. Awwal ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyama as-sala, cha mwanzo kuhesabiwa siku ya kiyama ni sala. Fanya kheri zote, lakini ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu huna sala, huo mtihani, yani wewe wa motoni. Na niseme jambo moja tu, niseme jambo moja. Kuna vitu vya kusaidiana. Mimi naweza nikawa siwezi enda hija, mwanangu akaenda akanihijia, hata rafiki yangu naweza nikamuomba akanihijia kwa nia yangu, sawa eh? Kuna mambo tunasaidiana, sawa eh? Lakini pia hata mambo ya saumu, mzazi wangu anaweza akawa hajamaliza saumu ya Ramadhani kaondoka na hilo, Mtume asema sama waliyuhu, afungiwe na mtu wake wa karibu eh? Lakini sala wallahi haina uwakala. Sala La utla fil ibada, ibada hii haina likizo. Yani ibada hii hata umeumwa nyanga nyanga unasali. Ina udhuru mbili tu za kisheria, na hizo hazikukachishi kusali kabisa. Adharu salati ithnani, yani nyuzuru zake Allah alizotoa mbili tu, anaumu wa nisyan, kupitiwa usingizi na kusahau. Na ukiamka hata jua saa 6 sali alfajiri, usiache kabisa. Japo kusali kadha kuna adhabu yake, lakini haifikii kama ile kuacha kabisa. Na kusahau, hata umesahau wiki nzima, ukikumbuka anza kuswali hapo hapo. Lakini umeumwa huwezi kukaa hata kitako, basi lala hata chali. Ikiwa huwezi mustalqian, basi jambihil aymani, upande wa kulia. Wa kulia umeoza, kushoto. Uko kwa ndege haina kusimama, basi sali hata kwa ishara. Sisemi kwa ishara. Yahe, umedumbukia kwa shimo la choo lenye najisi, huwezi kutoka, umefika muda wa sala, unasali hapo hapo. Sala haina utla, sala haina mapumziko. Maneno ni haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili katuletea. Mishipa ya shingo inamtoka Mtume, anakemea jambo la sala. Na la mwisho, kuna dhambi kubwa kuasi wasia. Unaweza ukalaniwa ukiasi wasia wa mzee wako, kama wasia ule ni wa haki. We kabisa babako akupe usia afu udharau. Maneno ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakufa, as-sala sala, mbali ya amri, lakini ni wasia wa kiongozi wetu, na huyu ni mbora kuliko baba yetu. Sasa tunamdharau mpaka Mtume. Sasa sisi ni watoto wa vipi sisi? Basi wanasema anayepuuza wasaya wa Mtume, ile siku ya Kiyama watu si watakimbilia kupata shifa yake? Atakwambia tu, mbona nimekuhusia sala umeacha. Ile aibu, nyama yako yote ya usoni itadondoka chini, utakuwa kama kinyago. Napuuza wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala ni kitu muhimu sana. Hakuna sala za Ijumaa mpaka Ijumaa wala Idi mpaka Idi. Sala ni kila siku kutwa mara 5. Ili aliliona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia aliwaona watu wakitembelea matumbo, wakiwa na viraka mbele na nyuma, wakila miba ya migunga na makaa ya moto. Hawa ni watu ambao tabia zao hawana zaka wala sadaka, na Allah hajawanyima. Maana kuna mtu hawezi toa chochote, Allah kakupa Sheikh. System ya Mungu, kanuni ya Mungu, kutoa ndo kupewa. Na anasema manjaa bihasanatin ashru amthaliha, yani ukitoa buku anakupa 10,000. Ukitoa 10,000 Mungu anakupa hiyo mara 10 yake, laki. Na kama hutoi upewi. Kwa hiyo usishangae mbona mimi kila siku nina buku mbili buku tatu. Asa si umempa Mungu shilingi 100. Maana kuna mtu yeye sadaka yake mwezi mzima mapene. Usishangae Mungu akakufanyia mapene. Tabakia kila saa ukitembea zinaumiza macho hizo. Toa noti, Allah akupe noti. Na usione kwamba haina neno. Si ndio hao bwana? Utaswagwa kiyama we kwa sababu hutaki kutoa. Ubakhili mpaka kwenye dini ya Mungu. Hii ni hatari sana. Maana kuna ile hasina neno nansi pewe, kuna adhabu pia. Sasa kanuni ya Mungu kutoa. Kila akitaja hii ibada, si unaona hii ibada ilivyokuwa na makombora, bakora nzito hii ya sala. Baada ya sala kinachotoka zaka. Ushawahi kuiona haya itaje sala isitaje na zaka? Yaani mpango wa Mungu kutoa lazima. Na kuna kutoa kwengine lazima zaidi. Hii ni kodi ya Mungu kila mwaka na kaiwekea hesabu maalum. Hii sio khiari. Fungu la 10 hilo. Mungu naye ana kodi yake. Yaani wewe ukikusanywa sijui TRA inadaiwa sijui wapi ushuru, basi Mungu pia naye ana ushuru wake kila mwaka. Ole wako usitoe, kazi unayo. Lazima uhambuliwe. Na Allah akikuhambua ubaki na chochote. Haya yalionekana Isra. Sio tu tupike kahawa na kashata tusome kisa cha Isra, alafu watu wakiondoka pale bado wanaendelea kubakia matari kuswala, hawatoi chochote. Haisi sawa. Message. Lakini pia hapo hapo ili nalo zito sasa, na Sheikh Jafari aliligusia kule msikitini. Aliwakuta mtume watu mbele yao kuna nyama imekaangwa, hiyo sijui ya mbuzi ile, sijui ya ngamia, Mungu ndo anajua. Inanukia, ipo kwenye sahani. Na nyingine ipo kwenye chungu, ina mafunza, imeoza, ina harufu mbaya, hiyo hatari. Sasa kuna vijamaa vimekaa pale, Eti hawali ile nyama nzuri, wanakula nyama mbichi afu imeoza. Tena wanagombania. Yani Mtume alifunga pua jinsi inavyotoa harufu. Akasema hao watu gani? Ambia, wewe unauliza watu gani na kati unao hawa katika umma? Na hawa hata maustadhi wanaingia hawa. Ni mtu ambaye ana mkewe mzuri kabisa, wa halali kabisa. Enzi hizo alikuwa akinyanyua mikono anamuomba Allah. Ufikiri Allah akumbuke? Anakumbuka. Ya Allah, naomba uniepushe na uzinifu, nioe nioe. Leo umepewa mke ushamchoka. Unamwambia si tunaenda siku tatu fi sabilillahi, si tuna safari ya kikazi, leo tunaingia night. Umeona? Alafu unaenda kukesha kwa kimada mpaka asubuhi. Yaani wewe unalishwa nyama mbichi, hatari siku ya kiyama. Na moto unauingia. Wanasema katika watu watakaoingia kwa udhalili motoni, mzinzi. Ya khaludu fihi, alafu muhana. Lakini pia na wanawake hawajambo nao. Ana mumewe wa sawa kabisa. Kisha anambia mume wangu bwana, leo tumeambiwa kazini kuna night, tunaingia usiku leo huko viwandani, kumbe anaenda kwa bwana analala mpaka asubuhi. Lakini huyu alikuwa akiomba Mungu, Mungu nipe mume, sitaki kuingia mitihanini. Sasa mume ushampata, lakini unamsaliti kwa sababu hakuoni, Allah anakuona. Wazinifu, kazi ni nzito sana hii. Tuacheni jamanini haya mambo haya. Kama sisi wanaume sijui tutasema nini. Umezidiwa, ongeza mke mwingine, kwani shida iko wapi? Shida ya kugombana mambo ya matala ni ndogo kuliko kugombania moto wa Mungu. Mwisho upate janga la ukimwi sasa. Lakini nalo ni janga kweli kweli. Alafu uzinifu bwana, nikwambieni kitu kimoja. Una nuksi, unatia umaskini uzinifu. Mimi nitakwambia tu, kuna baadhi ya watu biashara zilikubali, akawa anacharaza sana. Sasa hivi kiko wapi? Wamebakia masikio tu hivi. Yaani watu wote unajua, hasa mara nyingine sisi huku pande hizi za Afrika, mtu akipata pesa tu cha mwanzo anafikiria hao wanawake. Kama mashallah ni ustadhi ustadhi, basi kuoa kwenda mbele. Hao wenzetu Waarabu hawa sijui wao naonaga hawana pressure. Yaani Mwarabu anamiliki visima 310 vya mafuta, lakini mke wake yule yule tu. Sawa eh? Mimi na wewe ukishapata bodaboda tayari ushapiga wake watatu, si dhambi. Si dhambi. At least sasa mtu kama hasali ndo anafungulia kila kona wanawake. Ndo unakuta watu siku mbili tatu kafukuzwa kazini. Sasa nikwambieni kitu ambacho hii kazi nayo ya tiba hii si haba. Yaani Mungu kanipa kunifundisha mambo. Yaani nilivyoanza kufanya kazi ya hii ya tiba nimejua mengi. Nilikuwa najua wazinifu vijana. Siku hizi wazee shekhe wazinifu. Yaani mzee hata miguu inatetemeka, mzinzi.
Amechemea.
Hebu angalia balaa hili shekhe. Mzinzi mzee kabisa, kikongwe. Sasa hii dunia sijui inaenda wapi? Mbona Watanzania tunachelewa sana? Wewe unazinije hata Firauni hajazini? Uone aibu wewe. Firauni hajazini, Abu Jahali hajazini, laalla. Hindi anapewa masharti ya bea. Mtume asema wala asizini, anamuuliza Mtume atazina hurra, kwani muungwana anazini? Na huyu alikuwa ataje silimu asema Mtume unaniambia mimi nzini, kwani muungwana anazini? Yaani hao Makuraishi wenyewe walikuwa wajua zinaa mwiko. Lakini sisi ustazi wa madrasa mzinzi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na ukilisema hili utasikia maustazi mahasidi sana. Hotuba zao wanaongea uhusda uhusda, tunachimbana sana. Umetajiwa maradhi yako ustadhi, aacha watoto wa watu wa maana hii. Wewe umeaminiwa mtu anakuletea umsomeshee mtoto wake, alafu unaanza kumchezea, ndo nini sasa? Unafanyia khiana dini. Bora kafanya uhuni wako nje, sio ndani ya dini. Haipendezi kabisa. Mtu kakuona ile nembo ya mtume alafu wewe unafanya yako.
Lakini Muislamu.
Mimi sikwambii ni wapi, lakini hapo Ilala nilikuwa natafutia watoto wangu sehemu ya tahfidhi ya Qur'ani. Basi nikasifiwa chuo fulani hivi, wallahi nikapeleka. Nilipofika yule ustadhi ambaye ndio anasomesha, nimeona kasimama na mwanamke wanaongea. Yule mwanamke naye yupo ndani ya hijabu. Dhana si nzuri, lakini kuna mazingira unajua. Yani unajua huu si mzigo wake huu. Pale pale nikasema hapa simleti hapa. Si unajua mzinzi hana haya. Na ukizini leo, Kesho unatafuta dhambi mpya ambayo hujafanya. Yaani mzinzi hashindi kumtongoza hata mama yake, mtu zaidi ya mama yake. Yaani anampenda mzee. Yaani zinaa ni mbaya sana. Mwezi huu jamani, nayasema kwa sababu Mtume mwezi huu katuelezea habari hizi. Sije mkasema huyu naye mfukunyuku kweli. Yaani ndo wakati wenyewe ndo yametokea hivi sasa. Jambo la nne ambalo amekutana nalo. Jambo la nne ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana nalo, nalo si zuri. Kamkuta mtu anaogelea kwenye kisima cha damu, yalqumu fihi alhijara, na anakungutwa mawe, sawa, kwenye mto wa damu. Wafikiri huyu nani? Msengenyi huyu. Kazi yake kula nyama za watu. Kila akitoka fulani unasemaje kuhusiana, yani kusema tu. Na siku hizi wanasema mpaka wanaume, yani lazima wasemeseme watu. Hii haijakaa vizuri kabisa. Lakini pia akakuta watu yakhmashuna lahu atharu min nuhas, wana makucha ya shaba, yakhmashuna bihim wujuhahum wa sudurahum, wanajiparua parua wenyewe, wanajiparua. Mtume aliwashangaa watu gani hao? Anasema hawa watu hawa kutoa aibu za watu, kusengenya watu, tabia zao hawa. Yani kuna watu hawastiri aibu, hakuna asokuwa na aibu. Mtume asema idha aradta an tadhkura uyuba ghairika, ukitaka kutaja aibu za mtu kwanza za kwako ziweke mbele. Nani asokuwa na aibu? Hebu hapa asokuwa na aibu anyoshe mkono, au utampata wapi? Tena aibu zenyewe za dhambi. Alafu Mwenyezi Mungu ana hekima zake kutujalia kitu kinachoitwa siri. Yaani mtu mwenye siri ni sifa ya imani, kwa sababu kutoa aibu za watu kunasababisha pia maisha kuwa magumu. Yaani wewe ungezijua aibu za mkeo, sasa hivi ukirudi kwenu unampa talaka, sasa hivi mbia kwenu. Wenyewe wanasema samaki ukimchunguza sana humli. Na wewe angejua pancha zako, sasa kumbe humu hamna ustazi humu, majanga matupu humu. Niulize kweli mkeo angekuwa anakujua? Watu tunakuja tunauziana dhofu jinsia, japo hatusimani, japo hatusemani. Maana mtu akwambia shekhe taabani shekhe, lakini nikienda nje astaghfirullah alazim, naona niko madhubuti. Mmoja akawa anaongea kihekima, anaambia unaona, unajua mimi si mtu wa mpira, kwa hiyo yale mambo ya mpira siyajui. Ambia shekhe, nikicheza ndani ya mechi yangu naona, lakini nikialikwa mechi ya jirani natoa pasi ilipata tabu kumuelewa.
Inaitwa ndondo hiyo. Ndondo. Alikuwa kwenye ndondo.
Mechi ya jirani aisee, nakuwa mchezaji mzuri sana, hatari sana. Nikasema hewa Allah, anaongea kihekima, anaipamba pamba hiyo zinaa hiyo. Kwa hiyo nawe una aibu tele, na ukitaja aibu za wenzio Allah atakuumbua na weye. Aliwakuta watu hao, lakini pia akawakuta watu wanaokatwa ndimi zao kwa mikasi ya chuma ya moto. Unajua hao ni watu gani? Asema khutabau min ummatika khutabau fitna. Hawa ni wazungumzaji katika mimbari, hawa wasemaji, lakini fitna. Hawa wanaongea mambo ya munkari tu, kugombanisha watu tu, na yeye ndio amejaa leo. Yaani leo ukiongea maneno ya usawa wala upati viewers, hata kameramani wenyewe washashughulika, maana watu watakaumbea nani kamchana Sheikh Michael, basi hivi itaangaliwa hiyo. Wewe sambaza tu umbea, shauri yako, utafute viewers. Khutabau fitna, lakini pia ni makhatibu wanasema wasioyafanya. Anakataza zinaa, yeye mstari wa mbele, kuwa mfano, kuwa mfano. Katika dini hii hakuna ile fuata maneno yangu usifuate vitendo vyako. Sisi nataka maneno yako yafanane na vitendo vyako. Usiwe tapeli, usiwe mwizi, usiwe mzinzi, usiwe kadha kadha. Ukiwa hivyo, andaa ulimi wako utakatwa siku ya Kiyama. La mwisho la kuhitimisha, la mwisho la kuhitimisha. Pia aliona jing'ombe kubwa linatoka tundu dogo, efu litakalirudi pale pale, aliwezi. Aliona mifano mingi. Ambia nini maana yake? Asema ni mfano wa mtu katika umati wako anazungumza neno kubwa, hata alichuji, hata afikiri, likavunja ndoa ya mtu, na tunasema sana, likapasua moyo wa mtu, likamnyima mtu usingizi. Afu akishazungumza ndo anaanza kulaumu, bwana, anatamani sasa kulirudisha mdomoni, hawezi. Neno linatia farka.
Sayyidina Ali anasema bora bwana ulaumiwe kwa nini hukusema kuliko ulaumiwe kwa nini ulisema. Afadhali ni kulaumu kwamba kaka mjomba wewe unamuona mke wangu anaenda sivyo na mtu, hasa kwa nini hujaniambia bwana? Angalau utapata cha kujitetea. Niliogopa bwana kugombanisheni. Lakini mzee mzima wewe unawekwa chini, hatueleze ulimuona wapi? Hebu sema kwanza. Mbea mzee mzima, una taibu wewe? Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salina.